Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Ama baada, wapenzi wafuatiliaji wa Nadua Online TV, Mwalimu Libuka leo katika chaneli yetu pendwa Nadua Online TV nimekuja na miujiza, maajabu ama siri, faida za Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alf shahri, hiyo mpaka salamun hiya hatta matla'il fajr. Sura hii ni sura miongoni mwa sura tukufu sana sana. So sawa, ni sura zilizoshuka mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allahu taala, kwa huruma yake na upendo wake. Nasema tanazalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Ilishuka siku ambao malaika wengi sana walimsindikiza Jibril kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ni tukufu sana, mwenye kudiriki kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ataandikiwa faida ya kufanya ibada miezi 1000. Ndio maana ikasema khairu min alf shahri inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairum min alf shahri. Inshallah, katika ulimwengu wa tiba, ulimwengu wa siri, faida ama ulimwengu wa dua ina faida ngapi ama ina faida gani? Ni nyingi sana sana. Hili ni somo miongoni mwa masomo na mwendelezo, inawezekana tupo katika nafasi ya 4 katika hii Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na comment, lakini jiunge katika group langu WhatsApp uende kujifunza mambo tofauti tofauti. Ndugu yangu, miujiza Suratul Qadri naanza kwa kusema ni tiba ya kuangamiza kila aina ya uchawi kwenye mwili wa mwanadamu. Ukaletewa mgonjwa mwenye maradhi ya kichawi, basi inashartiwa ama inakokotezwa iandike tu hiyo Suratul Qadri yenyewe walau mara mbili ama mara tatu, lakini inashauriwa andike mara tatu. Somea hayo maji Suratul Qadri yote mara 25. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri mpaka mwisho isome mara 25. Weka karafuu maiti kidonge kimoja pamoja na harititi. Mgonjwa awe anakunywa kutwa mara tatu na kujipaka kutwa mara mbili. Usikose kuweka na chumvi ya mawe. Sawa sawa. Kupata maji ya mvua ni mazuri zaidi, kupata maji ya bahari mazuri sana insha Allah, lakini ukapata maji ya kutega, yale ya mvua ya kutega, ina maana kama mfano sehemu kama hii mvua inanyesha, weka tu pale uweze ya kishuka kutoka mawinguni yaingie kwenye beseni lako ama chombo ulichokiweka, ili mradi uweze kupata maji ya kutega. Ni maji mazuri sana. Lakini Suratul Qadri ukiiandika kwenye kioo ukaiweka sehemu yenye giza, mtu mwenye maradhi ya stroke akiwa na kiangalia kile kioo, basi atapata kutibiwa na mahadimu wa sura magonjwa yake ya stroke ama paralysis. Lakini kwa mtu mwenye maradhi ya nuksi, sawa sawa, achukuliwe maji ya mvua, asomee sura hii mara 8, awekewe abati nuksi pamoja na maji ya marashi, au atumie kujipakaa kwenye mwili wake kwa muda wa siku 7. Sawa sawa, kuna maradhi ya nuksi. Dawa nyingi sana tunaelezea za nuksi ama za kutibu nuksi, lakini nuksi zimekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi, wameshindwa kupata madawa ama kupata njia. Mtu yupo labda sasa hivi yuko labda Somalia, mwingine yupo labda Muscat, mwingine yuko labda South America, kuna sehemu nyingine. Leo ukimwambia atafute majani ya mkaratusi, ukimwambia atafute majani labda kifumbasi, unaweza ukamnyima dawa. Kwa hiyo vile ninavyofundisha, bwana shehe, mbona anafundisha nuksi tena? Hivi no. Nafundisha hivyo kwa maana, kwa sababu lengo tunawafikia watu wengi na kila mtu afaidike kupitia Nadua Online TV. So sawa, hii ni dawa ya kutibu maradhi ya kichawi na angamiza kila aina ya uchawi. Na ukichukua majani ya mbaazi vile ukayasaga vizuri, ukayatia kwenye maji, ukayakamua maji yako au ukatia maji vile, yani ukakamua ukapata juisi, juisi hiyo ukaweka alititi kidogo pamoja na karafuu maiti, ukasomea hii sura mara 16, basi una uwezo wa kutibu maradhi mengi sana, hasa maradhi ya kurogwa na ya kichawi kwenye mwili wa mgonjwa. Mwenye maradhi ya moyo, aina yoyote ya maradhi ya moyo kwenye mwili wake, aandikiwe Suratul Qadri mara 7, hatumie kunywa kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kupona maradhi hayo ya moyo. Na maana kwa mtu mwenye moyo mpana, mwingine anakuambia bwana, mimi nikitembea napata pumzi, moyo unanibana, mwingine hivi. Aina yoyote ile ya maradhi ya moyo aliyokuwa nayo unaweza ukamtibu pasina shaka yeyote. Ndugu zangu, ni washauri ama niwaambie usikose kusubscribe Nadua Online TV. Ni TV ambayo karibu ya kila siku utakwenda kujifundisha ama utakwenda kuelimika na kuelimika na kufahamu mambo tofauti tofauti.
Lakini vile vile ni dua ambayo inatumika kwa ajili ya kwenda kufungua riziki, kuzima uchawi kwa mtu aliyekuwa jela na mambo mengine, ama una majanga unataka kufunguliwa masuala tofauti tofauti. Jitahidi kufanya uradi wako wa Suratul Qadri mara 100 kila baada ya swala asubuhi, ukiwa unafusha ubani wako Maka na ubani dhukura ama ubani maombi. Sasa soma hiyo Suratul Qadri, bismillahir rahmanir rahim, inaanza na Suratul Qadri madraka kama Qadri mpaka mwisho wa sura mara 100, kisha utaita ile jina ya Allahu ya Allahu ya Allahu mara 100. Na yao ukimaliza kusoma tu weka nia yako. Sawa sawa, weka nia yako. Lakini kwa wale ambao walifungwa riziki, walifungwa masuala mbalimbali ya kipato, walifungwa mambo mengi kwenye mwili wao, wengine hawazai, wengine hawapati mchumba, wengine biashara zimepotea, kazini mtu anakuta amefukuza bila sababu, lakini wengine hata kwenye magari umekuta mtu ajali ya pale kwa pale, yani huku na huku. Ina maana kila siku ni matatizo na shida ama majanga tofauti tofauti. Basi usikose kupata usikose yani kuiandika hii sura mara 21. Iandike tu, jitahidi tu iandike. Hata kama una maradhi na manuksi na matatizo mbalimbali, iandike tu hii sura. Andika sura Bismillahirrahmanirrahim inazalnau mara 21, kisha zote zitie kwenye ndoo ya maji. Ukishatia kwenye ndoo ya maji, jaza maji ambayo utatia humo. Ukishajaza maji yako utatia batinuksi kidogo vijiko viwili pamoja, weka na maji ya marashi chupa mbili. Ukipata na unga wa chumvi ya mawe unatia humo kidogo, yani tonga chumvi ya mawe weka. Mgonjwa aoge mara moja yote. So sawa, aoge mara moja yote kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, nifungulie riziki, nifungulie kipato, nijalie cheo, nijalie yani kila kile ambao unaliomba Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia kupitia hii sura. Wallahi sura yenye miujiza mingi. Ni sura inaambiwa khairu min alf shahri, ina khairi nyingi sana sana. So sawa, kwa wale ambao waliofanyiwa nani walipitia majanga na waliosaidika kupitia hii sura watakwenda kuelewa. Lakini ndugu zangu, hicho kisomo nilizungumzia kwamba kusoma kila siku, hata kwa wale ambao wanahitaji. Mfano mtu mwingine labda huko nje ya nchi ana pasipoti zake ipo kwa bosi, sijui kwa nani, unaweza ukaisoma hii, Mwenyezi Mungu akujalia. Ama unawadai watu, unaweza ukaisoma hii, Mwenyezi Mungu akujalia watu akakulipa. Ama una madeni wewe mwenyewe, kila ukihangaika upate njia ya kuweza kulipa kwako imekuwa mtihani, basi sura unaweza ukaitumia. Lakini ndugu zangu, leo nitoe ushauri kwa wale ambao walilogwa. Ndugu zangu, kwa mfano ukijikuta umefanyiwa uchawi, wala usihangaike kulalamikia ni nani kakoroga. Hangaika kumwomba Mwenyezi Mungu akutoe katika huo uchawi kwanza. Ukisoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanywa uchawi na watu wa Madina mpaka anamjua ni nani aliyemfanyia uchawi, lakini hamna riwaya, hakuna sehemu Muhammad alienda kumfuata akamwambia umeniroga, umenifanyia ubaya, umenifanyia hivi, wala kumlaumu kufanya vile. Kwa nini? Kila jambo linalolifanya au linalokutokea wewe, Mwenyezi Mungu kalifanyia qadar ama kudura. So sawa. Kwa hiyo cha msingi ni kumwomba Allah sana kutoka kwenye matatizo. Kuna watu leo wamekosa, hawana watoto, kuna watu leo wana malazi hapo vitandani, kuna wengine wamefungwa, wengine walikuwa wataalamu, uganga umepotea, amesahau hata dawa. Unajua kabisa kweli ni wachawi wamekufanyia hivyo, lakini sio uhangaikie na wachawi, hata walalamikie, upige nao kelele, uwatukane, uwapige, ufanye haya na haya. Ugomvi wa elimu unaisha kwenye elimu, na ugomvi wa pesa unaisha kwenye pesa. Ugomvi wa mishale unaisha kwenye mishale, ugomvi wa panga unaisha kwenye mapanga. Usiseme kwamba tu wewe bwana mimi umeniroga, hata kama mimi ukaja kunifuata, haya umemfuata baba, wewe umeniroga, umefanya hivi, umefanya vile. Kazi ya mchawi yeye kuroga, kuondoka, hawezi kutegua. Na kazi ya mtaalamu yeye kutegua watu. Lakini sasa ndo matatizo ya wataalamu wa sasa. Sasa wao wenyewe ndo wanasababisha matatizo mtaani. Ni wasii na ni washauri tujitahidi sana. Lakini kuna wengine leo hawaongei na mama zao, hawaongei na baba zao, hawaongei na wakwe zao, hawaongei na ndugu zao, wakiwa wamemaanishwa au wamepewa imani na wataalamu hawa hawa tunaoita waganga wa mtaani, wamewaambia labda mamako ni mchawi ama babako ni kakuroga ama shangazi yako kufanya hivi na vile. Ndugu yangu, hayo mambo sasa hivi hayapo. Sawa sawa, kazi ya mtaalamu ni kutibu. Haya, kashakwambia mama yako mchawi, mbona hayo maradhi uliokuwa nao hajakutibu? Kwa hiyo umebeba akili yake ama maneno yake, usibebe ule ni upuuzi amekufanyia wewe, beba ni upuuzi. Kwa sababu kama ingekuwa ni mtaalamu kashaanza kukwambia mamako mchawi kafanya uchawi huu na huu, kashindwaje kutoa uchawi? Dereva ambaye kweli aliweza kuipeleka gari mpaka kaenda kuigongesha, atashindwa kuitoa ama atashindwa jinsi gani ya kuweza kuitoa ama kuirudisha katika mstari? Kwa hiyo cha msingi ama kinachohitajika wewe ufahamu kujisaidia pale unapokuwa umeshapata matatizo.
Tunafundisha masomo tofauti tofauti ili mradi uweze kuokoka, sio kulalamika, sio kuhangaika. Na kila mmoja anasemaga ni daktari, kwa sababu hata ukienda kwa daktari yeyote lazima atataka maelezo yako. Kwa hiyo wewe ndio daktari mkuu ambao unahitajika utoe maelezo, utoe fursa, utoe mambo tofauti tofauti ili mradi mambo yako yaweze kunaniwa. Lakini kwa wale ambao walilogwa na baba zao ama na mama zao, wapo watu wamefanywa uchawi na mama yake au na baba yake. Ndugu yangu, usimchukie mama yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakwambia nimesha hukumu, hasiabudiwe yoyote isipokuwa ni mimi, na wazazi wenu wawili wafanyieni hisani, iwe mmoja mzee ama wote, hata kama amekufa hisani yako ipo. Ina maana hata kama mama yako mzazi kakuroga ufilisike, usizae, amekuroga upate marasi, wewe hata kumwambia wala takulau mahufi, kile kitu cha kumwambia tu Mungu kakataza. Mungu, kuna mtu anaenda kumpiga ni mama yake mzazi, laana hiyo ndugu yangu, achana na hayo mambo na usijali sana, ala usinani. Mimi natoaga mfano, kuna mtu anaweza kana amelima mashamba mawili, ama kalima shamba, mwingine kalima shamba la ufuta, mwingine kalima shamba la mahindi, ama mwingine kalima shamba la pamba, mwingine kalima shamba la mahindi. Alilima pamba kataka kwa ajili ya biashara, alilima mahindi kafanya kwa ajili ya shamba la kufanyaje, la kula. Hujui mama yako au mzazi wako amekuzaa kwa namna gani. Kama akakuzaa ili akuroge, hiyo ni dhabutu yeye. Kwa hiyo wala usihangaike naye wala usinaniwe. Yeye ni product, yaani wewe ni product kutoka kwake yeye. Hujui kakufanya kwa ajili ya nini? Hujui kakukuzaa kwa ajili ya matumizi ya aina gani? Ina maana wewe kazi yako ni kumsaidia. Amekufanyia ubaya, amekuroga, amekufanyia hivi na vile, hujui Mwenyezi Mungu naye mwenyewe atakuja kumpa hukumu gani. Msaidie, mpe ushauri, mpe elimu, kama ikiwezekana muoje, akikubali yeye ni mchawi, tafuta njia ya kumnusuru, sio kumchukia wala kumtukana na masuala mengine. Hujui mwenyewe mwisho wako itakuwaje insha Allah taala. Hii ni maajabu ya Swati na anzalnao ama Swati Qadiri, lakini usikose kuna kitabu chake kabisa, nimefundisha maajabu ya Swati Qadiri insha Allah. Kitabu hichi unaweza kukipata kwa njia ya PDF na njia ya kawaida, lakini na vitabu vyangu vingine tofauti tofauti, Ngome ya Tiba, kitabu cha Safina Nzito katika Tiba, maajabu ya mitishamba, pamoja na kitabu cha miujiza majina maratia, lakini kuna tarasimu za moto insha Allah taala. Vyote hivi ni vitabu vyenye miujiza mingi na maajabu na siri tofauti na faida kem kem. Hivyo fika pale Mbagala za Kiemu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaenda kukipata. Lakini kwa wewe ulikuwa mbali na nje ya Tanzania, unaweza kutumia kwa njia ya PDF ama njia ya mtandao. Insha Allah kila kitu kitakwenda kuwa vizuri. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.